Kukabiliana na maambukizi ya virusi vya ukimwi hapa nchini, shirika la AMREF kupitia mradi wa Afya Thabiti umeanza kutoa elimu na kuhamasisha vijana pamoja na makundi mengine kupima ili kutambua afya zao. Katika wilaya ya Meatu, zoezi hili limefanyika katika maeneo ambayo ni hatarishi zaidi, hususani maeneo ambayo yana mikusanyiko mikubwa ya watu ikiwemo maeneo ya minada pamoja na maeneo ya machimbo.
Wanashughulika na uchimbaji wa chumvi. Kule kuna mkusanyiko mkubwa wa watu, lakini pia na maambukizi ni makubwa. Tuna sehemu nyingine ya wavuvi, kuna sehemu ya ziwa ambayo iko kata ya Mwamalole, kule wanavua samaki, watu ni wengi, kule nako kuna maambukizi makubwa. Kwa hiyo tunatumia kampeni kwa robo, kila robo tunafanya kampeni ya upimaji pamoja na kuhamasisha watu kwenda kupima.
Miongoni mwa wananchi waliojitokeza kupima ili kutambua afya zao wameeleza kile kilichowasukuma kufanya hivyo, huku wakitoa ushauri kwa wale ambao bado hawajahamasika kuchukua hatua kutambua afya zao.
Ni vizuri tu nimekuja kuzunguka zunguka nikakuta huduma ni bure, nikaona bora nipimwe nijue afya yangu. Niwaambie tu twendeni tukapate huduma, tujue tukae tukijua huduma ni kila mmoja ajue afya yake kama ana virusi ili apewe nini ushauri bora. Kama ni mzima aendelee tu kujilinda.
Mimi nina wasiwasi na afya yangu, hata naona sijui nini siyajui. Naona sasa nipime afya yangu nione kama niko mzima.
Tofauti na kuja hospitali. Kwanza hospitali watu wengine wanakuwa wanauoga, wanaogopa ya kwao.
Wakazi wote wa
Unapotoa matangazo watu wengi wanahamasika na wanakuja bila uoga.
Kutoka katika kijiji cha Nkoma wilayani Meatu mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.